Haki yetu! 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 Pesa za CDF! Tunataka pesa za CDF! Mheshimiwa alete pesa! Mheshimiwa, pesa za CDF! Mheshimiwa, pesa za CDF! Mheshimiwa, pesa za CDF! Tunataka pesa za CDF! Mheshimiwa, pesa za CDF! Pesa za CDF! Tunataka! Tunataka pesa za CDF! Comrades power! Power! Comrades power! Power! Si mheshimiwa afanye ile kitu. No surrender! No surrender! Hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma. Nyuma.
Some of them, imagine MP aliwatoa kwa ndoa that wakuje shule, and now shule wamefukuzwa. So they are complaining like wali break marriages zao. Here they are in school, they are not learning, they are very much stressed and affected.
Now where do we go next? Ulitutoa from various places, tulikuwa in our businesses, others walikuwa in their marriages, others walikuwa in their different things, walikuwa wanafanya vitu tofauti tofauti. Ulitutoa huko umetuleta shule, promising us that utatulipia fee, the whole fee. You are haukuwa specific on the amount yenye utalipa. So sisi tukitoka nyumbani tulijua tunakuja kulipiwa the 56,000 yenye hatukuwa tuna consider that tutalipa even a coin. Now we are here, tumeingia shule, tunataka kusoma, we are tumebreakiwa that we go home. Now where do we start from as students? That sahi shule hatuna anything, it is bankrupt. Hatuna ream papers, students hawafanyi exams, even the others wanasoma kama wamesimama kwa sababu ameleta a very large population in which occupy the seats zilikuwa hapo. Inafanya wenye walikuwa ama wenye wanataka even kufanya exam, environment inakuwa haiko conducive.
Na pia mheshimiwa yeye anatembea akisema huko, akiambia watu kwa matanga pile penye anatembea ya kwamba ameleta pesa ya kila mwanafunzi, hao wanafunzi zaidi ya 500, amelipia kila mwanafunzi fees yote zaidi ya shilingi 50,000. Sasa yeye kule nyumbani watu wataanza kusema principal wa Wanga Technical anakula pesa ya wanafunzi, pesa ambayo imelipwa na mheshimiwa. Sisi tunakataa hiyo, na hawa comrades wote wamesema wamekataa. Comrades power. Power! Comrades power. Power! Sisi tumesema ya kwamba hiyo mambo hatutaki. Kama mheshimiwa yuko tayari kutulipia pesa aseme, hata tuachane na yeye, tuache kuapply mambo ya bursaries.
Mheshimiwa, you have been going around in funeral here, here and there, telling people that you are actually the true Wanga trustee, helping these students to get acquired to Wanga Technical and Vocational College.
Hii biashara ilianza wakati nilianza kusikia mambo na watatoa mambo na capitation, watatoa mambo na HELB, bursaries pia. Sasa nikaona ati sijui wanafanya, ikakuwa na maneno, ikabidi sasa ni plan B. Lakini hata hii plan B haiwezi saidia juu inafaa ugawe kwa vitengo vingi sana, hiyo pesa kidogo yenye unatoa kwa mboga.
Na sisi tunaomba mheshimiwa, tafadhali toka Morocco kuja utusaidie. Sisi watu ya hapa Wanga Technical tunaumia. Tafadhali toka Morocco, hata Wanga iko na space, kuja na ndege, land hapo tulipie fees. Kuna wanafunzi wanatoka for example Mumias West constituency. Kuna mwanafunzi anatoka Lurambi constituency. Bursaries zao za huko walishaletewa, wao wako class. Sisi wa hapa nyumbani wale alituahidi ya kwamba akipita kura sisi wanafunzi wa Mumias East wenye tunasoma Wanga Technical, sisi wote tutapewa bursaries. Sasa mimi nataka kuuliza mheshimiwa, kwa nini anatufanya hivi?
Umetuweka chini kwa sasa, hatuna la kuanza, hatuna pa kuanzia, hatuna pa kumalizia. Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya, kindly help us the way you said that you will help us. Yes. Tumekasirika sana kwa sasa, hatujaweza kuingia katika lango la shule kwa sababu hatuna fees. Uliniingiza hapa Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya, uliniingiza hapa katika hii college ya Wanga. Nafanya plumbing. Mheshimiwa, hujalipa kitu yoyote hata shilingi moja. Unataka nikuwe vipi? Asanteni.
Tunakupenda, tulikuchagua. Na sisi hapa hivi nje, sisi ndio wapiga kura. Na saa hizi tumeanza kukuangalia 2027 hapo mbele. Sasa hizi vitu unafanya ujue tunakuona. Na sisi Ukiendelea hivyo hatutakuwa na wewe. Januari, kutoka Januari wanafunzi wamekuwa wakiingia mpaka hata saa hizi watu wanaingia, mpaka mimi nashindwa kama rais, intake inafanyika term mzima ama intake inakuanga term ikianza? Kwa hivyo wale wanafunzi 500 ambao alileta wameenda nyumbani because most of the students of this college are from within Mumias East. So mimi swali langu kwa mheshimiwa, anataka kuangusha hii shule? Kama anataka shule ianguke, si aseme tu afunge shule, shule itoke. Ama namna gani, comrades? Hey! Comrade power. Power! Comrades power. Power! Kwa hivyo sisi tumechoka na mheshimiwa. Hii shule hakuna hata viti za kutosha. Wale wanafunzi 500 wenye mheshimiwa alileta hawana pa kukaa. Wanasoma wamesimama, hata hawezi andika notes. Sasa watasoma aje? Zile pesa mheshimiwa anasema zinakuja hazikuji, na shule imeanza kuwa na matatizo tangu Januari, wakati watu walikuja wengi wakajaa shule, hatuna pa kukaa, jam imepatikana, hata wifi haitumiki kwa sababu watu wamekuwa wengi. Sisi tuliapply bursaries kama watu wengine, yeye amepeleka bursaries kwa watu wengine. Wanga Technical hatujapewa bursaries. So sisi hawa wanafunzi tunauliza kwa nini Wanga Technical hawajapewa bursaries? Na hawa sio hawa peke yao, tumekuwa na watu wengi, watu wamekasirika, watu wameenda nyumbani, wengine wameacha shule kwa sababu yeye anapea watu wengine bursaries. Hakuna vile unaweza saidia mtu wa Mumias East mwenye anasoma kule Nairobi kumpea bursary, na hii Wanga Technical, shule ambayo iko nyuma ya boma yako, shule ambayo iko kwa constituency yako, wewe hauoni kama ni faida Wanga kugrow? Alafu jambo la pili, Mheshimiwa PK alituletea wanafunzi, alileta wanafunzi zaidi ya 500. Sasa wanafunzi zaidi ya 500 kutoka Januari, saizi ni June. Mheshimiwa hajalipa hata pesa ya admission shilingi 500. Mheshimiwa hajalipa. Sasa mimi nataka kuuliza mheshimiwa, yeye tukitoka hapa twende nyumbani kwake kukaa, hata tumsaidii kazi ya kufyeka boma, ataendelea kutulisha? Sasa mheshimiwa, mimi nasikia watu wako kwa bunge, si namna hiyo? Yeah. Watu wanapambana na mambo ya finance bill, si namna hiyo?
Yeah.
Mheshimiwa amepanda ndege ameenda Morocco. Sasa Morocco itasaidia Mumias East?
Haiwezi.
Morocco itasaidia Wanga Technical?
Tawe.
Kwa hivyo sisi as the students body of Wanga Technical, we are demanding, it's our constitutional right that we benefit kwa hizi bursaries za constituency. Sisi tunataka mheshimiwa akuje hapa atuambie ile pesa ambayo ilitengwa kwa Wanga Technical and Vocational College iko wapi? Iko tayari kwenda mpaka hata kwa ofisi CDF, tufunge ile ofisi, si namna hiyo?
Actually, I'm very sad because sisi we are among the students wenye tumeregister exam and we are doing it on July. Na saa hii wamefukuza kila mtu juu ya au ma students wenye PK Salasya alileta. Alileta wanafunzi and even hakulipa hata admission fee. Where ni shule gani unaweza peleka mtoto na huwezi lipa hata admission fee? How do you expect that student to learn?
Haiwezi.
Haiwezekani.
Haiwezi.
Sasa amefanya we are affected. Sisi wenye tuko na exam July hatuwezi kaa darasani because wameconsider sasa the whole school. Tuende nyumbani tutafute pesa. It's really hurting. Hasa hata hakuleta hata ream paper and they need to do the examination end term. Hakuna hata ream paper shuleni. Our teachers are not being paid because wanategemea funds za shule. Unaona sasa anafanya sijui anataka kuangusha shule ama ni aje.